Sikiliza, acha Mungu akupiganie, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anaweza kukupigania. Usione kwa leo na marafiki wengi, ujue kwamba una matatizo. Huwezi kuwa na marafiki wengi kisha ukajihisi umefanyikiwa katika kimaisha. Unajua maadui wakiwa wengi, hapo sasa ujue kwamba unaenda kufanyikiwa, au mambo unayofanya ni mazuri, ndiyo inatuma wale watu wakuchukie zaidi. Ni kweli watu tunapigana nao na watu wanatupiga vita kila namna, lakini sasa, je, umeshajiuliza wale wabaya wangu kwa nini wananichukia? Unajua kupata wabaya, tunapata wabaya kwa sababu hawataki mafanikio yetu, hawataki maendelezo yetu. Ndio maana wanatupiga vita kila saa na kila dakika. Lakini ukiona kwamba una wengi marafiki, ujue kwamba mambo yako haijakaa sawa. Kwa hiyo nimekuja hapa kukuambia kwamba ikiwa una marafiki wengi, huna maadui, maadui wako ni wadogo, ujue kwamba bado hujafanikiwa, bado uko kwenye matatizo. Lakini sasa ukijikuta kwamba unakuwa na maadui wengi, ujue hapo maendelezo yako yanaendelea kwa spidi, kwa sababu hakuna dunia ya leo ni watu wachache sana ambao wanapenda mafanikio ya mtu mwingine. Sisi wote tunapigiwa vita na maadui zetu. Sisi wote tunafanyiwa vita kila siku na kila mchana kwa sababu ya hawa maadui. Hawa maadui hawapendi wewe ufike mbali, lakini wanapokuona umeshindwa ndipo wanakuja kuwa karibu yako na kukuambia kwamba tunafurahi mambo unayofanya, tumependezwa na kitu ambacho wewe unafanya. Ujue kwamba hapo hakuna kitu chako ambacho kinaendelea zaidi. Wamekuja kukuponda, wamekuja kukuonyesha kwamba mambo ulikuwa unayafanya zamani ni